Mheshimiwa Rigathi Gachagua.
Haya, Shikamori oi! Shikamori oi! Mulembe, Mulembe Fosi, Mulende Rudi, Mulembe Te, Mulembe Soa, Mulembe Mia. Hamjambo? Majirani wa Kilio, muko salama? Riggy G amefika hapa leo jioni. Na unajua kazi ya Riggy G ni kazi rahisi. Kazi yake ni kusikiza ground. Nisikize ground, nisisikize? Hapa Shikamori munasemaje? Shikamori munasemaje? Munasemaje? Ati hapa ni one term. Harambee! Wewe Ruto, wewe. Wewe Kasongo, wewe Kaongo, wewe Zakayo, wewe mwizi, wewe mtu ya kutenga, wewe mtu ya Singapore, wewe mtu ya kugawanisha mlima, mtu ya kugawanisha Mulembe Nation. Kasongo aende asiende? Kasongo aende asiende? Wangapi anasema Kasongo aende, Kasongo aende, Kasongo aende? Basi tumefika hapa kwa mwaliko ya Cleo Malala. Tumekuja hapa magharibi kuuliza nyinyi kama nyinyi ni one term. Nyinyi ni one term? Sisi kila pahali tumesikizana, tutoe kiongozi mmoja, one single presidential candidate wa kupambana na William Ruto. Muko tayari? Tukiamua ni huyu Eugene Wamalwa, mtamuunga mkono? Tukiamua ni Natembeya, mtamuunga mkono? Tukiamua ni Kalonzo, mtamuunga mkono? Na wakiamua ni Riggy G? Kwanza wakiamua ni mimi, nitakimbiza Kasongo kama baisikeli ya kuibiwa. Harambee! Huyu Kasongo nimemkasa, analia kama panya imeshikwa na mtego. Niendelee kumkasa? Kasongo angaishwe asiangaishwe? Mimi nakuja kuomba jambo moja. Ndio tufaulu vile tulifaulu 2002 kutoa Moi, kutoa huyu Kasongo, lazima tukuwe na one single presidential candidate. Na hapa Mulembe Nation ninaomba muongee na sauti moja, muungane nyote kama wa jamii ya Mulembe, musilete tofauti ya Wabukusu na Wamalagori na Wanyore na Wakisa na Wabanyala na Wasoso na Wakisa na Waisuga na Waidaho na Wakabras. Tunataka jamii ya Mulembe iongee sauti moja. Mtafanya hivyo? Alafu nyinyi mshikane, muongee, mutoe kiongozi moja ya jamii ya Mulembe akuje pale kwa meza ya kitaifa, tupange na tuunde serikali pamoja. Mtafanya hivyo? Nimesikia kiongozi rafiki yangu Eugene Wamalwa akisema Kilio alifanya makosa kuleta Kasongo. Kilio hana makosa, makosa yote ni yangu. Mimi niko na makosa kubwa. Hii Kasongo mimi ndio nilimsaidia, si ndio? Niliunganisha watu pale mlimani, watu milioni 4, tukafanya yeye akakuwa rais wa Kenya. Na Rais Uhuru Kenyatta alikuwa ametuambia msithubutu, hii mtu ni mwizi na atapora Kenya na atahangaisha Wakenya. Tukakataa kusikiza Uhuru Kenyatta. Mimi nikasanya watu milioni 4, nikasaidia Kasongo akakuwa rais. Kufika akanipiga teke, akageuka kila mtu, akapora mali ya Kenya, akaua Gen Z, akasema wengine wapigwe risasi mguu, akauza Mumias, akauza Nzoia, akaharibu Kenya, ikakuwa nchi ambaye hutaki kuongea juu yake. Lakini kwetu tunasema kufanya makosa si mbaya, ubaya ni kurudi. Mimi Riggy G na watu ya mlima tunaomba Wakenya msamaha.
Tunaomba Wakenya msamaha. Hii shida Wakenya wanapata ni Riggy G na watu ya mlima, kwa sababu Uhuru Kenyatta alikuwa ametuambia huyu mtu ni mwizi, atapora Kenya, ni mnyama, ataua watoto bila huruma. Tukakataa kusikiza Rais Uhuru Kenyatta, tukasanya kura milioni 4, tukamuongeza zile alikuwa nazo milioni 2.2, akakuwa rais wa Jamhuri ya Kenya. Lakini sasa vile tuliunganisha tukamweka, tumepanga kumtoa. Tumeungana, nimeongoza hiyo mlima kura milioni 7 ya kufukuza Kasongo aende nyumbani one way. Na mimi naomba tushikane, mtatusaidia tufukuze Kasongo? Wangapi tutasaidiana kufukuza Kasongo? Tutasaidiana. Mimi naomba nyinyi msidanganywe na Musalia, msidanganywe na Wetangula. Hao wanafuata tumbo zao. Mkataba uliandikwa, nilikuwa hapo, Wetangula na Musalia na Kasongo na ile mtu anaitwa Soprano. Mnajua Soprano? Mnajua ile Deputy President Bonoko? Akaweka sahihi. Wetangula akaahidiwa kiti ya speaker, akapewa. Musalia akaahidiwa kiti ya Prime Cabinet Secretary, akapewa. Lakini mambo ya Waluhya iliandikwa hapo. Barabara za lami kilomita 1000, hakuna hata kilomita moja imejengwa. Mambo ya dams hakuna, mambo ya stima hakuna. Hakuna kitu Waluhya walipata. Wale wamefaidika na uongozi ya Kasongo ni Musalia Mudavadi na bibi yake, na Wetangula na bibi yake na watoto wake. Na kwa hivyo Wetangula akimwambia ati muunge Kasongo mkono, anafuata tumbo yake. Musalia anafuata tumbo yake. Nyinyi Musalia akikula mumekula? Wetangula akikula mumekula? Nyinyi muko na viongozi hawa, akina Eugene Wamalwa, akina Cleo Malala, akina George Natembeya, akina Edwin Sifuna, viongozi wamejitolea kukomboa nchi yetu na kusaidia jamii ya Waluhya. Itakuwa makosa huyu Kasongo amedanganya nyinyi, kuna maendeleo atafanya. Hajafanya jambo hata moja. Anakuja kusema ati aongezwe, ati atasaidia Wetangula huko 2032. Ni uongo, si uongo? Kwa hivyo mimi nauliza tusaidiane, na mimi nimejitolea kusaidiana na hao viongozi mpaka tupate one single presidential candidate, na tukipata tutamfanya campaign kuliko ile tulifanyia Kasongo, na tutakuwa na rais mpya mwaka ujao. Huyu Kasongo aende Sugoi akakae huko. Tumekubaliana watu wetu? Huyu Kilio mtamsaidia? Huyu mtamsaidia, huyu naibu wangu? Lakini mimi nataka tukubaliane. Unajua nimempatia kazi pale kuwa deputy party leader kwa kazi ya Kenya. Mimi sitaki mumwambie arudi hapa vile amerudi, alafu mumuangushe. Kama mnajua mtamuangusha, muache nikae na yeye. Si ndio? Mtamuangusha? Mtamuinua? Malala anatosha atoshi? Ainuliwe asiinuliwe? Apewe asipewe? Kiti gani mnampatia? Kiti gani? Na ile governor ya Kasongo anaitwa Barasa? Barasa ni one term, si one term? Aende asiende? Wangapi nasema Barasa aende, Barasa aende, Barasa aende? Basi mimi watu ya Shikamori nimefurahi sana. Na mimi nataka kuhakikishia nyinyi, we shall do whatever it takes. We shall make whatever sacrifice for the liberation of this country to identify and agree on one single presidential candidate to send William Ruto home. Mimi naenda pale mlimani siku 45 kuunganisha mlima, tukubaliane ya kwamba whoever tutakubaliana tutapiga kura yetu yote kwa kikapu moja. Number 2, voter turnout ikuwe 99.9% ndio hii Kasongo aende nyumbani. Kwa hivyo mimi naomba vijana mchukue kura.
Na siku ya kura ikifika, mjitokeze kupiga, kwa sababu huyu jamaa akirudi atatumaliza. Tumekubaliana? Tumekubaliana? Mtakuja kunitembelea Wamunyoro? Mtakuja? Mtakuja siku gani? Mtakuja siku gani? Mtaletwa na nani? Mtaletwa na nani? Mtakuja kukula viazi huko? Lakini mtawezana na viazi, nyinyi ni watu wa ugali. Harambee! Kasongo aende asiende? Kilio aingie asiingie? Asanteni sana watu wetu, thank you very much. Tulifika hapa leo asubuhi, tumekuwa Vihiga na Kakamega, tutaendelea Kakamega kesho, tuingie Busia. Siku ijayo ingine tuingie Bungoma, tuingie Kitale katika Trans Nzoia. Tunataka Western Bloc to mobilize kura milioni 5 ya kufukuza Kasongo na kutafuta serikali mpya. Na mimi naomba mkae gagari na msidanganywe na Wetangula na Musalia. Hao wamekula na mabibi zao na watoto wao, na nyinyi mumeumia. Kwa hivyo msikubali wadanganye nyinyi. Na huyu Kasongo nataka kumwambia, mimi nilikaa na yeye nikiwa naibu wake. Ako uongo sana. Mimi sijaona mtu muongo kama huyo mtu tangu nizaliwe. Anakudanganya kama amekuangalia. Hata mimi nimeanza kushuku kama jina yake ni William Ruto. Mimi naona kama hii mtu si jina yake. Ako na uongo zaidi. Kwa hivyo nyinyi msiangukie uongo, tukae pamoja kwa United Opposition, tutafute one single presidential candidate, tutembee pamoja, Kasongo aende nyumbani. Asanteni sana, asanteni sana. Thank you very much.